Habari ya Alhamisi, mtazamaji wa Simulizi Media. Rais William Ruto asubuhi ya leo amejipata akimwomboleza naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok baada ya kukumbana na kifo cha ghafla. Ikiwa siku ya pili baada ya Rais William Ruto kuapishwa na kuchukua mamlaka kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ameweza kujikuta akimwomboleza naibu gavana wa Baringo. Rais William Ruto ameifariji familia ya naibu gavana Charles Kipng'ok ambaye aliaga dunia siku ya Alhamisi alipokuwa akisubiri kupanda ndege kuelekea Mombasa. Katika ujumbe wake wa faraja kwa familia, mkuu wa nchi alimkumbuka Kipng'ok kama mtumishi wa umma mwenye urafiki, mwerevu na aliyekamilika sana ambaye alikuwa na rekodi nzuri ya mafanikio katika sekta ndogo ya chai. Nikirejelea maneno yake, Rais William Ruto alisema hivi: "The sudden death of my friend Charles Kipng'ok is a big blow not only to his family, friends, government and residents of Baringo County, but to the entire country, especially the tea subsector where he excelled for decades." Rais Ruto alizidi na kuombea Mungu faraja na ujasiri kwa familia na marafiki wa Kipng'ok pamoja na wakazi wa kaunti ya Baringo. Katika taarifa Alhamisi usiku, Kenya Airways ilisema kuwa Deputy Governor Kipng'ok alipata matatizo ya kupumua. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni, Kenya Airways ilisema hivi: "Kenya Airways regrets to announce that a passenger developed breathing difficulties this evening while boarding KQ 612 that was scheduled to depart for Mombasa at 1900 hours." Naibu gavana huyo alitangazwa kufariki na wahudumu wa afya kabla ya ndege hiyo kupaa. Mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mashariki mwa Afrika Baraton, Kipng'ok anaacha nyuma urithi tajiri wa huduma katika sekta ndogo ya chai. Alianza kama mkufunzi wa usimamizi katika KTDA, akipanda kwa miaka na kuwa mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha chai cha Kiptagich na Kaisugu. Vilevile, Kipng'ok ni mwenyekiti wa zamani wa chama cha wakulima wa chai cha Kenya. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole zetu kwa jamaa na marafiki wake Deputy Governor Charles Kipng'ok. Basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.